Sio rangi yetu, kwa sababu hiyo ni gold.
Ile ni gold.
Huo ni uhalisia, kwa sababu tangia Yanga imeanzishwa mwaka 1933, 35, umeelewa? Sisi ni njano njano kabisa, njano, kijani kijani. Unaona hata wenzetu Simba kwamba nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe. Sasa sisi kidogo yani kwamba haya madoido kidogo kama haya yametutoa mchezoni. Huo ni ukweli kabisa ndugu mwandishi. Ila safari hii tumefeli katika swala kutofautisha ipi njano, ipi godi, ipi nyeusi, ipi kijani. Umeelewa? Na kijani ukiangalia ina ujani fulani, unajua kuna kijani mgomba, kuna kijani mpauko. Sasa ile jezi ukiangalia ya kijani imefanana kama na jezi kama ya
Leo ni siku nyingine nakutana na mwananchi Kibeshe, msema kweli, tuzungumze kubwa zaidi ni Young Africans wametoa uzi mpya wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata watani zake Simba Sports wametoa uzi wao wa kimataifa katika kombe la shirikisho. Tuzungumze kwa jezi hizo ambazo zimetolewa na Simba na Yanga, yeye kama mwananchi ameona nini? Bwana Kibeshe, kwa upande wako Young Africans tumeona uzi wa kimataifa, uzi wa kijani lakini kuna uzi wa njano, sijui gold ile, lakini kuna uzi ambao mweusi ambao umenakshiwa na kijani pia. Tuziona jezi zenu msimu huu kimataifa, una kipi ambacho umekiona katika jezi za Yanga?
Kidogo na matirio mazuri safi la mtengenezaji au mbunifu wa jezi hizi amefeli tu katika swala zima la tuseme kwenye uhalisia. Uhalisia ule ambao sisi tunauhitaji au mimi nao ufahamu uhalisia wa jezi zetu kwamba kama hii rangi njano njano, kijani kijani, dark blue au nyeusi nyeusi. Lakini safari hii kidogo ndugu mwandishi, kwa sababu kwenye ukweli, yani mimi siku zote nasema kwenye nyeusi naweka nyeusi, kwenye nyeupe naweka nyeupe, yani yes yes no no. Kwa hiyo safari kidogo mbunifu wetu wa jezi naona amefeli automatically kwa sababu ile jezi ya njano, unaona njano hii kidogo imekoza hii inaonekana, lakini ile imetoka katika njano umeenda kwenye gold, yani kama ni gold yeah.
Watakasema kwamba Sheria Ngowi jezi za kimataifa safari hii amefeli kwenye Yanga, kwenye rangi, yani watakosema kwamba ametoka katika uhalisia wa rangi zile za Yanga ambao tunatambua ya kwamba Young Africans jezi ya njano, Young Africans jezi ya kijani, lakini pia pamoja na jezi nyeusi. Watakosema kwamba safari hii amefeli katika rangi zile zenye uasilia ndani ya Young Africans.
Naweza kusema amefeli hiyo bila kupepesa macho, amefeli kwa sababu wewe angalia, achukua Azam na jezi zao kama gold fulani hivi, afu chukua ile afu chukue na Yanga, zitofautishe, utaona tofauti yote. Au kuna jezi watumia kama hizi timu Geita Gold wale kwa watumia na hawa King Gold wenyewe, kwa sababu wenyewe sio ni King Gold, yani watu wa migodini gold gold. Kwa hata hii ya njano ukiangalia vizuri unaona kabisa kama zina mfanano fulani, yani sio kama zimefanana kabisa. Kwa hiyo hii imetoka katika uhalisia ule wa njano hiyo tunafahamu sisi, umekuja kwenye gold. Huo ni ukweli kabisa, kwa sababu jezi zinaonekana, jezi zipo tayari, ishatoka, ishatambulishwa. Na kwa mimi binafsi nahisi, unaona kama hii msimu wa mwaka jana nilichukua njano, lakini msimu huu sitochukua ya njano kwa sababu naona sitovaa ile njano ambayo najua mimi ya Yanga sio rangi yetu, kwa sababu ile ni gold.
Sio rangi yenu, ile ni gold,
Huo ni uhalisia, kwa sababu tangia Yanga imeanzishwa mwaka 1933, 35, umeelewa? Sisi ni njano njano kabisa, njano, kijani kijani. Unaona hata wenzetu Simba kwamba nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe. Sasa sisi kidogo yani kwamba haya madoido kidogo kama haya yametutoa mchezoni. Huo ni ukweli kabisa ndugu mwandishi.
na hamjisikii kuvaa gold, mnataka mvae njano yenu ambayo mmezoea kwamba Young Africans ni njano na kijani na sio kijani na gold.
Hapana. Ipo hivyo kwamba tunataka njano njano, kijani kijani, nyeusi nyeusi. Ila ukiachilia kwamba hiyo katika rangi, matirio, muonekano wa jezi ni mzuri vibaya mno, tofauti na wenzetu. Sisi jezi zetu ni mzuri mzuri, kama nilivyosema hapo awali kwamba hatujawahi kufeli katika swala la jezi, ila safari hii tumefeli katika swala kutofautisha ipi njano, ipi godi, ipi nyeusi, ipi kijani. Umeelewa? Na kijani ukiangalia ina ujani fulani, unajua kuna kijani mgomba, Kuna kijani mpauko. Sasa ile jezi ukiangalia ya kijani imefanana kama na jezi kama ya Arsenal ile ambayo ni ya ugenini.
Kwa hiyo kama nayo kijani pia kama nayo inaanza kutolewa nayo kwenye uhalisia wa Yanga taratibu taratibu nayo.
Sio ile kijani, kwa sababu kijani tunajua sisi ile kijani iliyokoza, ni kwamba kijani kijani, lakini ukiangalia kabisa kwamba ile kijani imetoka kwenye uhalisia. Sasa mimi ushauri wangu kwamba huyu mbunifu wetu Sheria Ngowi asiweke mbwembwe zikapitiliza, kwa sababu hizi zinaitwa ni mbwembwe zilizopitiliza. Yeah.
Mwanzoni wakati zinatoka jezi za msimu mpya NBC 24-25, maneno pia yalikuwa mengi sana kwa jezi za Yanga. Yaani wengi walikuwa wanatupia lawama kwa wanasema yule designer Sheria Ngowi kwamba madoido yamezidi, jezi inafananishwa sana na jezi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, na kwamba sasa mnatolewa katika uhalisia wenu. Ikapita hiyo. Sasa klabu bingwa inakuja kuonekana vile vile. Sasa unataka kuamini kwa yale ambayo watu walikuwa wakizungumza sasa ni watani zako. Maana watani zako Simba Sports hasa hasa mashabiki ndio walikuwa wanazungumza zaidi hiyo ya kwamba mnatolewa kwenye uhalisia wenu, mnapelekwa sehemu ambapo sipo, baada ya rangi za jezi zenu kuonekana zinaanza kuwekwa tofauti tofauti na rangi za Yanga.
Yeah, mimi naunga hoja mkono au swali lako kwa ulivyoniuliza na nitoa majibu kama ifuatavyo. Unajua siku zote ukitaka kujua fundi mzuri ni yule ambaye kama fundi garage, yani fundi magari na maanisha, ama fundi pikipiki au fundi toa mashine au fundi wa kutengeneza hivi vyombo vya moto. Fundi mzuri ni yule ambaye anaona kasoro ya kile chombo, yani kwamba aone kasoro kwamba hapa kimeharibika kitu hichi na hii imefunguka, inatakiwa niiweke nyingine. Lakini sio fundi yeye anapelekewa, bwana fundi, gari yangu imetoka nati hii, yeye kazi yake kununua dukani na kufunga. Lakini hajapata kazi yote kwamba kufahamu kwamba hii gari ya mteja kwamba imeharibika kitu fulani. Huyo sio fundi mzuri. Fundi mzuri yule ambaye anaona kasoro ya chombo pale sehemu imeharibika. Na ndo swala hili la jezi hizi za Yanga kwamba sisi au mimi kwamba nimeona kasoro, mimi kama ni mwana shabiki na mwananchi wa Yanga, nimeona kwamba kasoro hii safari hii ipo hapa. Sawa, kabla sijawapa nafasi watani zetu kufanyaje kuzungumza, wakaona wao. Unajua siku zote watani wao ndo mara nyingi wanaona makosa ya kwetu sisi, au sisi ndo tunaona tunakuwa kwanza kuona makosa yao ndani ya klabu yao, alafu tunawasanua. Kwa hiyo hata hili kwamba mimi kama mimi binafsi, kama mimi mwananchi, kama mimi ninavyoongea hapa, kwamba nimeona kabisa kwamba safari hii tumefeli katika rangi, yani kwamba rangi ya kijani goli, tunaona hapo tuna tofauti. Kwa hiyo hii tunawapa nguvu sana mashabiki wa Simba kuendeleza ule mwendelezo wao kwa tusema kwamba jezi za tumetoa jezi kwa ajili ya Kaizer Chiefs, bado tutawapa nguvu sana ya kusema msimu huu au safari ya jezi za klabu bingwa. Kwa hiyo kabla mimi sijawapa nafasi wao kusema, mimi ndo nasema kwamba tafariki ukweli kiuhalisia, jezi tumefeli katika swala la rangi, yani kwamba hizi rangi kiuhalisia zipo kama za goldi, sio Yanga ile kijani au Yanga njano tunafahamu sisi.
Azam wameanza kusema kwamba mmeanza kuwaiga rangi ya Azam, mmeingia taratibu kwenye rangi ya Azam. Geita Gold, Ken Gold. Anza kusema kwanza mmeanza yani kama mbunifu sasa zile idea zimeanza kuisha sana, angalia sasa timu gani ya kwenda kuchomoa baadhi ya vitu waweke kwenye jezi ya Yanga.
Na ukiangalia hao mashabiki au Azam wanaosema kwamba tumeanza kuwaiga, na hao sio mashabiki wa Azam, ni hao hao watani zetu Simba, ila wanatumia kivuli cha kwamba wao ni Azam, lakini ukiuhalisia kabisa hao wanaozungumza ni wale wale mashabiki wa Simba. Na ndio maana nasema kwamba hii sasa tunaenda kuwapa nguvu zaidi ya kutusemanga au ya kutusema kukutana nao hivi live face to face au hata mitandaoni, tumewapa nguvu sana ya kutusema msimu huo. Azam wao hawana uwezo wa kufikiria kwamba hapa wametuiga, ila mashabiki wa Simba ndo wanaona na wao ndo watatusemanga sana safari. Yes.
Nadhani tatizo liko wapi? Kwa designer mwenyewe Sheria Ngowi ama kwa uongozi wa Young Africans?
Hii siwezi kumpa tuhuma na kiongozi yoyote wa Yanga. Hii hapa tatizo lipo tu kwa mbunifu ambaye anajitahidi na kupambana kuhakikisha kiasi gani sisi mashabiki Tutafurahia au tuta enjoy kutokana na ubunifu wake. Lakini pale inapotokea amefeli kama binadamu, lazima tumsanue mapema. Na wenye akili timamu ndio watanielewa. Lakini kuna watu ambao wao kazi yao ni kama, yani wao wanajua wasikiliza, kuna kama chawa.
Kofia timu.
Chawa, kuna machawa. Machawa kwa mfano kama unaona kule upande wa burudani kuna kama Mwijaku, kuna kama Baba Levo, hao wenyewe wamejihusisha kwamba wao machawa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho atafanya Diamond Platnumz, Baba Levo ipo pamoja na yeye hata kiwa kibaya. Sawa, atamtetea kwa nguvu zake zote. Na ndo sasa huku katika ushabiki wa Simba na Yanga kuna mashabiki machawa. Yaani kwamba wao hata kama viongozi wakikosea hawatumii ile fursa yao ya kwamba kiongozi fulani tunakutana tunaongea naye basi tumpe siri. Sio lazima tutoke mtandaoni na kusema lakini sasa wao wanakuwa tofauti. Wao kazi yao kusifia tu, kusifia tu, kusifia, haiwezekani. Inabidi uwe unacheza kote kote, kwenye yes yes, kwenye no no. Huo ndo tuseme huo ndo uhalisia wa maisha. Na huo ndo mpira ulivyo, kwa sababu ile kiongozi wako utapomsifia kila kitu, kuna sehemu atakosea, bado utakuwa unamsifia, ndo anakosea zaidi.
Waswahili wanakuambia kwamba mgema ukisifia pombe wake atetea maji. Mlimsifia sana Sheria Ngowi. Sasa ameanza sifa zimemkolea sasa mpaka anaanza kuvuruga uhalisia wa rangi za Young Africans.
Sasa hapo ni kwamba kitu kimoja pia ni
Yaani mgema mlimsifia sana eh.
tulia kwanza mwandishi. Sasa hapo na wewe sije haya maneno ukaona kama moja kwa moja automatically kwamba nimemtoa mchezoni Sheria Wangoi.
Sasa mlimsifia sana nani sasa ameanza kuwatoa katika uyanga wenu, wanawapeleka kwenye Kaizer Chiefs na timu zingine. Kama anawapeleka Azam, Geita Gold, Ken Gold, si ndio wanawatoa sasa kwenye uhalisia wenu?
Na ndio maana nasema kwamba hii isije ukanitoa mchezoni kwamba au ukaa maneno ukapasha kwamba mgemo ukimsifia tembo kulitia maji. Sipo hivyo, bali nipo katika kumsanua mapema kwamba hapo kwenye uhalisia umetoa uhalisia fulani na inatakiwa ufanye kitu fulani. Kwa hiyo hii ipo katika kujenga na sio kwenye kubomoa.
Wekundu wa Msimbazi Simba wametoa jezi yao, kwa upande wako umeionaje jezi ya Simba?
Kwa upande wa watani zetu Simba Sports Club, Simba safari zote ni wamekuwa watu wa kufeli. Hata ukitazama jezi zao wao kilichobadilika pale labda kwamba nembo tu ya mdhamini, lakini kiukweli pia naweza kusema kwamba jezi safari hii wamejitahidi mzuri, yani kwamba safari zote wana kwa watu wa kufeli, lakini safari hii wamejitahidi kidogo, afadhali jezi zao zina muonekano, hasa ile nyekundu ile ni jezi mzuri sana,
Wanafuata uhalisia wa rangi zao wenzenu, lakini nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, sio kama nyie.
na ndio maana nikasema hapo awali kwamba wenzetu kidogo wanajitahidi kwamba kama nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, ila wao wachofeli katika material kutofautisha kwamba unajua kuna nakshi nakshi fulani ya material ya uhalisia wa kitambaa chenyewe pia na muonekano, lakini wao ndio siku zote wanafeligi huko. Lakini kwa hili swala kwamba nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, wamejitahidi na jezi zao zipo muonekano quality safi kabisa.
Kwa hiyo wanaposema mwaka huu au safari hii unaimwagia maua mengi sana jezi ya watani zako Simba Sports Club.
Yes. Kwa ajili za msimu za safari hii kiukweli wamejitahidi, zinaonekana hasa ile nyekundu wamejitahidi, ipo katika muonekano mzuri.
Bwana Kibeshe, msema kweli, shukrani.
Asante sana.